Neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu amekuja duniani kuleta moto. Kazi ya moto ni kuunguza. Kazi ya moto ni kutakasa. Kazi ya moto ni kuimarisha. Kazi ya moto ni kuleta ubora. Anasema kwamba usidhani kwamba amekuja kuleta amani. No. Amekuja kuleta mafarakano. Tumsifu Yesu Kristo. Tena anasema kwamba amekuja kuleta moto. Amekuja kuleta mafarakano. Maana yake nini? Wapendwa katika Kristo, Yesu anaposema kwamba amekuja kuleta moto, nasoma katika Injili ya Luka 12 aya 9 hadi 53. Anamaanisha kwamba moto huo ni Roho Mtakatifu. Moto ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni ukweli. Roho Mtakatifu ni ukweli. Moto huo ni upendo. Sawa wapendwa? Palipo na upendo chuki huondoka. Kwa hiyo anakuja kuleta moto wa upendo. Anatupatia mwaliko rohoni mwetu kuishi maisha ya imani tukiwa na ari ya kumtumikia Mungu. Imepitia nini? Moto. Imepitia moto. Hata mafuriko yafike, tofali itakuwa still. Umenipata jamani? Yesu amekuja kuleta moto, amekuja kutuimarisha, amekuja kutujenga. Anataka sisi tupate moto wa Roho Mtakatifu wake ndani yetu. Na tumekuja hapa pia, Baba alisema kutoka mwanzo pia kwamba wengine hawana Roho Mtakatifu. Hakuna Roho Mtakatifu. Kila mbatizwa ana Roho Mtakatifu. Jana tulikuwa na mama yetu hapa Natalia. Unapomuona unaona kabisa. Unaona kuna uwepo wa Roho Mtakatifu, si ndio? Maana yake yule, yani kama kungelikuwa kuna kipimo cha Roho Mtakatifu, tuna kipimo cha malaria, si ndio jamani? Malaria, si ndio? Tuna kipimo cha joto, si ndio? Thermometer, si ndio jamani? Tuna kipimo cha ukimwi, ukimwi mita, si ndio? Cha speed meter, si ndio? Lakini hatuna kipimo cha Roho Mtakatifu. Tungekuwa na kipimo hicho, ungeenda kumwekea pale cha ungeona Roho Mtakatifu hii inapima hey, kule hey, lakini sio 100, 100 huko mbinguni tayari. Hey. Sawa. Sasa ndio kuja kuwasha Roho Mtakatifu. Sijaja kuleta nini? Amani. Sijaja kuleta amani. Luka 12:51. Yesu amesema kwamba sikuja kuleta amani bali mgawanyiko. Hajaja kuleta amani bali, kifupi kabisa, Yesu hafugi wajinga. Yesu hafugi mavivu. Yesu hafugi machawi. Yesu hafugi mala rushwa. That is the meaning. Yesu ni pasu pasu. Cha. Black or white. Mmenisoma jamani? Najua Nyerere mara kadhaa walitaka kumuua. Kwa nini? Alikuwa pia hafugi mara rushwa. Hafugi mazembe mazembe. Kipindi mimi nimezaliwa juzi juzi tu hapa. Kwa zamani mnafahamu. Umetoka na umeenda kagari kako kana radio kana nani kana sijui kana nini kana radio. Polisi wanakuja wanakamata, ng'oa radio hiyo. Kwa nini? Uvivu. Muda bado. Muda bado. Umeelewa jamani? Alikuwa hafugi mavivu. Mara kadhaa alifanya jitihada za kumuua Nyerere, lakini walishindwa. Alikuja kufa kwa mkono wa Mungu. Watoto wa Maria, tusipambane ndani ya kanisa. Tupambane na watu wa nje. Are we together? Tupambane na watu wa nje. Sisi ni wamoja. Yule ni macho. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Sawa pendwa? Sasa Yesu amekuja kuleta mafarakano, maana yake ni kwamba wale watu wanaopingana na neno la Mungu atawaweka pembeni, watamchukia. Sawa jamani? Jana nilikuwa nimekaa na mama, jina lake anaitwa Messi, Messi Komba. Sasa mimi shida yangu moja tu. Mimi shida yangu kwamba mtu ambaye anataka macho mambo ya pinde pinde atanichukia tu. Na kweli kiongozi ambaye ni strong. Magu alikuwaje? Wale mchukia Magu ni wale majizi wale, si ndio? Kama anataka mambo ya pinde pinde watamchukia tu.
Na huu ndio msimamo wa Yesu. Leo angesema hivi, Yesu angesema nimekuja kupambana na vipengele. Kama unaleta vipengele hapa kwangu utalia tu. Yesu angesema hivyo leo. Vipengele pengele, Yesu hataki vipengele. Vipengele hataki. Mmenipata jamani? Hata hapa nilivyoongea charismatic hapa, wengine hapa wameshaanza. Sasa father, ndio moto huo. Truth. Are we together? Huo ndio moto wenyewe. Nyumbani utakuta binti ameamua kupokea neema ya Mungu, ameingia kanisa Katoliki. Mbaya zaidi, ameamua kujipendekeza kwa Mama Bikira Maria wa Fatima. Anakuja kwenye hija. Ni familia ya Kiislamu hiyo. Huyu binti atampenda? Ndio mfarakano wenyewe huo, kwamba Yesu atakuja kuengua katika familia wale watu ambao kuwapeleka kwake wakafanye kazi kwake, na watakaopinga wale, maana yake ndio hao wanajitafutia mafarakano wenyewe. Mmenipata jamani? Maana yake nini mzazi? No reconciliation katika mambo ya faith. Tumsifu Yesu Kristo. Katika mambo ya usio imani hakuna reconciliation. Tukiwa kule hadharani nasema jamani, dini zote ni sawa, tunaabudu Mungu yule yule, nini nini nini. Hiyo ni siasa. Dini zote sio sawa. Sio sawa. Sasa usiongee hadharani hivyo. Hii waambie wanao kwamba mwanangu, dini zote sio sawa. Sisi dini yetu ya Kikristo, Mungu wake ana nafsi ngapi? Tatu. Mungu wake hakuzaliwa, yupo tangu mwanzo mpaka mwisho na hana mwisho. Una mwisho wewe. Sisi Mungu wetu alizaliwa. Contradiction hapo. Nimesema hakuzaliwa, lakini pia alizaliwa, si ndio? Mungu Baba ni nani? Ni Mungu. Yesu ni nani? Ni Mungu. Alizaliwa, si ndio jamani? Sisi Mungu wetu ana mama. Sisi Mungu wetu ni wa kiume. Sisi Mungu wetu alikufa na anaishi. Sawa pendo? Hao wengine hao Mungu wao ana nafsi tatu. Hao wengine hao, sisi Mungu wetu ukipigwa kofi pa, sema asante sana, piga na huku pa. Wao Mungu wao anasemaje? Ukipigwa pa, chukua kisu, choma hapo. Anasema Bwana ameshinda. Kwa hiyo waambie watoto wako kwamba usicompromise na mambo ya imani. Hatu compromise. Stay firm, kuwa imara katika imani. Sawa pendo? Hiyo ndio maana kuleta mafarakano. Ana maana kwamba wale wazembe, yani haendekezi vipengele. Sawa pendo? Na kwanza unamuona ni inatoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 38. Unamuona nabii Yeremia anasimamia ukweli. Soma katika kweli. Na huo ndio ufarakano wenyewe. Hata wewe pia, hata kama watu watakuchukia, ni bora upendwe na Mungu. Ni bora upendwe na mama wa Mungu, upendwe na mama akupende mama Bikira Maria. Yaani ni bora wewe uwe chawa wa Bikira Maria kuliko kuwa chawa wa mtu ambaye anakufa kesho. Umeelewa wenyewe Tanzania? Tafuta kuwa chawa wa mama Bikira Maria, kuwa chawa wa Yesu Kristo, sio kuwa chawa wa marehemu mtarajiwa. Wewe vipi wewe? Kwenda zako huko. Ha. Yaani unajua, yani unajua hafi. Yesu hafi, yupo forever. Na utakapokuja kufa pale mwishoni utashangaa sema, karibu wewe ulikuwa unakuja kwa mama yangu kule. Akishakufa nakuaje? Jiongeze akili za kuambiwa, changanya zako kidogo. Sawa baby? Kwa hiyo hiyo nimekaa namna hiyo. Kwa hiyo kumbe unaona Yeremia pale anapambana, wanamuua kwa sababu tu anasimamia kweli. Na usiogope kuchukiwa na watu kwa kuwa unasimamia kweli. Sawa pendo? Katika somo la pili na kelele sana. Acha mimi siwezi kunong'ona jamani. Katika somo la pili inatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 4. Sawa pia. Mtume Paulo anatufananisha na wanariadha waliokwenda kwenye mbio. Ili mwanariadha afanye vizuri katika masomo yake, afanye vizuri katika mbio zake zile, lazima detachment, apunguze manguo, apunguze makoro makoro. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wewe mfano una tablet hivi, afu una nani jogi, unakimbia, tablet inabidi uweke. Sawa jamani? Una kitita cha hela hapa milioni 20, Unaenda weka pembeni. Utafanikiwa katika riadha endapo tu utaweka pembeni mambo mengine yote. Sasa jamani, sasa hii inahusiana na detachment. Ili ufanikiwe katika kumfuata Mungu Mwenyezi, jitenge na makando kando. Achana na makando kando. Na kando kando kwa ambayo nitaongea leo hii, unajua kuna makando kando mengine, yaani hizi dhambi hizi, kuna dhambi na dhambi plus. Kuna dhambi na dhambi plus. Kwa mfano, mimi hapa naanza naenda kwa parokia baba hapa, namchongea yule nani mfanyakazi wake, baba pale paroko hivi na hivi na hivi, Teofili mfukuze huyu. Yule mfanyakazi wake yule ana watoto, ana mke, Reka baba Teofili. Teofili baadaye anakasirika, jamani, kwa kweli mfanyakazi unaharibu amani ya parokia yangu, sasa tunakunyonya damu, toka. Hiyo ni dhambi plus, ni uongo uliokusudiwa. Uongo uliokusudiwa ni dhambi ya kumharibia mtu maisha. Unapomharibia mtu maisha, mpendwa, ni mbaya sana kumharibia mtu maisha. Mimi hapa si natoka tu, kumbe nimezusha, natengeneza vi evidence vya uongo, nampeleka polisi, anafungwa, anakaa mahakamani, anahangaika kule mahakamani. Mimi naenda kuongea na mahakimu, waheshimiwa mahakimu, huyu kijana akaekae tu ndani kwanza, akaekae tu ndani kwanza. Wenye akili funguka, go beyond the limits. Kijana naenda kule nasema aendelee kuteseka teseka, aendelee kuteseka teseka kwa muda fulani. Kumbe mimi nataka niibe mke wake huku, mimi nakula mke wake. Sasa na nimemzushia kijana anateseka kule, kumbe mimi huku niko plus. Umeona jamani, hii ni dhambi plus ya kumharibia mtu. Unamweka mtu mahakamani, unamzushia, kumbe unataka tu kula mke wake, unataka tu kula mume wake. Haya ni madhambi, haya ni mabonge ya dhambi. Kuna vijidhambi na libonge la dhambi. Sawa jamani, mabonge ya dhambi. Nasema kwamba waacheni wadogo wote waje kwangu, kwa maana ufalme watoto wadogo hawanaga mabonge ya dhambi. Hana mabonge ya dhambi watoto wadogo. Unaweza kuona mtoto mdogo tu amedokoa nyama tu alafu mafuta mpaka hapa ameweka hapo. Umekula nyama? Wewe mwanangu, mbona nyama hii hapa hii mwanangu? Hapana, nilikuwa nakuhifadhia mama. Huyu ameiba, si ndio? Lakini ni ametamani, sio jamani? Hicho ni kijidhambi. Na mwingine sasa anaamua kuondoka hapa. Nafafanua. Sasa jamani, anatoka hapa na kisogo cha sadaka hichi. Twende wote hema, twende wote hema, twende wote kwa Bwana. Twende kwa pamoja, twende hema, hema. Huyu ana libonge la dhambi. Sijui mnanielewa jamani? Kwa hiyo sisi wakubwa tunashukuru kwa kuwa tunakuwa tuna mabonge ya dhambi. Mabonge ya nini? Mabonge ya dhambi. Dhambi, epukana na dhambi ya kumharibia mwenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu mwenyewe, Inspector Yesu mwenyewe huyu alipoletewa mwanamke mzinzi, sema huyu mzinzi, wa kwanza awe wa kwanza kumrushia mawe. Yesu akakaa, mama ambaye hajawahi kuzini awe wa kwanza kumpiga. Kwa hiyo daima ukiona wewe mtu, ukiona mwenzako wanamshambulia, simama na yule anayeshambuliwa, no matter what. Sawa jamani? Ninyi wanandoa nyinyi, sisi mapadri, sisi ndio hali mbaya zaidi, mpaka tunazushia maaskofu, wanatumbuliwa waaskofu. Yaani sisi, Father Teo, sisi hatari. Na Injili ya Jumapili iliyopita inasema kwamba anayejua mengi anadaiwa mengi zaidi. Yaani kama sisi moto ule, kama imani kwenye moto, sisi tutakaa kwenye moto mkubwa zaidi. Kwa kuwa sisi eti ukamuungushe mlei, sisi tunafanya nini? Utaratibu wa kumwangusha askofu, padri wenzako. Tuwe makini, sawa penda? Walei, unayeharibu ndoa ya mwenzako, ole wako. Ole wako. Na yako itaharibiwa. Na yako itaharibiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi jamani, mambo yasiyo marefu sana. Mambo yasiyo marefu sana. Kifupi, sisi tu wakosefu.
Tuwe tayari kumrudia Mungu. Tuwe tayari kufanya marekebisho. Tunapoondoka hapa, hakikisha unamwambia Mama Maria, niombe nipate uongofu, niachane na mabonge mabonge ya dhambi yote, niweze kuwa mtu mwema kuanzia sasa. Nataka kuwa mtakatifu. Sawa wapendwa? Jamani, utakatifu unawezekana wapendwa. Utakatifu unawezekana. Sawa jamani? Wapendwa, Yesu anataka tuwe moto unaowaka, si moto wa kuharibu. Unajua nyama ni tamu, sawa jamani? Nyama inakaa kwenye moto, si ni jamani? Lakini imepikiwa kwa moto wa kujenga. Tuwe moto wa kujenga. Sio mimi nimetoka leo, haya, listi ya chai mtaani kwetu. 1 2 3. Wewe mwenyewe ndio wewe ndio mchawi wa kwanza. Unaita ufarakano. Hekima, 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 hekima. Sawa? Kuna siku nilikuwa sehemu fulani nikapata inspiration. Haaibishi watu. Haaibishi. 1 2 3. Rakashakata, tunamwombea, tunamwombea, tunamwombea mwenyekiti wa halmashauri ya lei aache uzinifu. Wewe, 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 hekima, hekima, hekima. We Mungu. We Mungu. Ala. Au wewe na nani? Mungu ni kaka yako? Yesu ni kaka yako? Hujakosea wewe. Sifa ya Bikira Maria, hapendi kuaibisha wengine. Hapendi kuaibisha wengine. Mimi kuna siku nilikuwa nimekaa sehemu nenda kusali. Kwa nasali pale. Hela ya Bikira Maria ni kwa convince watu wamfuate Yesu, sio kuaibishana. Not all, sio kila, sio unachokifahamu, kuna vingine haviongelewi. Sawa jamani? Kuna vingine haviongelewi. Mmenipata jamani? Hey, ukweli uongelewe, lakini sio kila ukweli lazima uongelewe. Kashtakie, kama imekuuma sana kashtakie kwa Mungu. Moto huu ni wa upendo. Moto huu ni wa upendo. Moto ni wa upendo. Mtreat mwenzako kana kwamba unamtreat mwanao. Wapendwa, tunaalikwa leo kujiuliza, je, moto wa imani yangu unawaka kwa kiwango gani? Je, mimi nimegombana na watu katika kuleta neno la Mungu au katika mambo binafsi? Tumsifu Yesu Kristo.
Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja.